Subhanahu wa Ta'ala katika ile sura ya pili aya 183, ni sura ambayo aya inasomwa sana mwezi mzima wa Ramadhani. Waislamu misikiti mbalimbali tumeisoma sana aya hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah anasema, enyi waumini, nimekufaridhisheni kufunga kama nilivyowafaradhishia wale waliokuwa kabla yenu, lengo kubwa ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa hebu tuzitazame funga za wenzetu waliotangulia, na tusiende mbali, tuanzie umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hija ya mwaka wa pili wa hijra, mwaka wa pili safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina, akiwa Madina ana mwaka wa pili anafaradhishiwa funga ya somo ya Ramadhani. Funga ya somo ya Ramadhani inafaradhishiwa mwaka wa pili. Anamaliza kuwajibishwa afunge, imekuwa ni faradhi kwao pale pale mwaka ule ule Waislamu wanafaradhishiwa kupigana na makafiri. Mwaka ule ule Waislamu ni faradhi kwao kupigana na makafiri. Yanakuja mambo makubwa mawili katika mwaka mmoja, faradhi mbili kubwa, moja ya funga na nyingine ya kupambana na makafiri. Lakini wenzetu zile funga walizichukulia vipi? Je, walichukulia kama hivi leo sisi tunavyozichukulia funga za leo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam funga yake ya kwanza akiwa na masahaba, anaambiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, anaambiwa kwamba wewe sasa isimama upambane na makafiri. Tarehe 17 mwezi wa Ramadhani, siku ya Ijumaa, saa 6 mchana, jua linawaka, vita vya Badri, vita vya kwanza vya Waislamu, vita vya Badri vinasimama, vita dhidi ya makafiri vinasimama ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo ilikuwa ni safari ya kwanza ya Waislamu ya Mtume na masahaba radhiallahu anhum, ilikuwa ndio safari yao ya kwanza ya kukata mzizi wa ukafiri juu ya mgongo wa ardhi. Ile ni vita ambayo ilipiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikaleta natija kubwa katika umma wa Kiislamu. Walikufa makafiri wakubwa wa Maka, wale maalwatani wote, Waislamu wakiwa wamefunga, wanaanza kazi ya kukata mzizi wa fitina. Makafiri wakubwa wa Maka waliuawa katika vita ile, wakina Abu Jahali, wakina Amr ibn Hisham al-Mughira, Abu Jahali walikufa katika vita vile. Maalwatani wote wa Maka waliokuwa wakimsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliuawa katika vita vile, wakiwa Waislamu walikuwa Waislamu wamefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Walionusurika katika makafiri ni wale ambao hawakujichanganya kwenda kwenye ile vita, wale ndio walionusurika. Abu Sufiani alinusurika kwa sababu yeye hakwenda vitani. Abu Lahabi alinusurika kwa sababu yeye hakwenda vitani. Lakini kila kafiri aliyokwenda vitani biashara yake iliishia hapo. Na hata baada ya muda kidogo, wale makafiri wakubwa maalwatani wa mji waliosalia walikufa kwa kihoro. Abu Lahabi hakuchukua muda mrefu, alikufa kwa kihoro. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile vita, wakubwa wenzake wote wamekufa katika vita vile. Kwa nini wenzetu walitumia ibada ya funga ikawa ni sababu ya kukata mzizi wa fitina ya ukafiri? Leo inakuweje sisi tunafunga miaka dahari, hatuna mabadiliko Waislamu? Kana kwamba baada ya muda mfupi, kana kwamba katika mji wa Muislamu hapajawahi kufanya ibada ya funga. Hazipiti miezi miwili, haipiti mwezi mmoja ama wiki kadhaa, unamshangaa Muislamu aliyokuwa amefunga. Kafiri ndo anamtathmini, ndo anamshangaa. Leo tunaulizwa na makafiri, lakini wewe si ulikuwa umefunga? Mbona leo unafanya hivi tena? Yani kafiri ndo anatushangaa Waislamu tuliotoka katika mwezi wa Ramadhani, ima kwa kile tunachokisema, ima kwa kile tunachokifanya. Kafiri anatushangaa leo. Katika makazi yetu tutaulizwa, leo jana mlikuwa mmefunga, leo mmeshamaliza, mmeanza kufanya haya. Hivi lengo la saumu lilikuwa ni hili? Kwa Kwamba tumshangaze kafiri kwa yale tunayofanya baada ya funga. Hivi kweli tunafikia lengo la takwa? Kama tunafikia lengo la takwa, kuna kazi maalumu ya waliofikia lengo la takwa, wanataka wafanye kazi maalum. Sasa leo Waislamu hatufikii lengo, ndio maana umma wa Kiislamu miaka nenda rudi. Sasa kuna msiba mkubwa, umma wa Kiislamu tumesalitiwa, tumesalitiwa katika nchi yetu, tumesalitiwa ulimwenguni. Hakuna kinachofanyika isipokuwa ni madhila kwa Waislamu, ni mateso kwa Waislamu, ni mauaji kwa Waislamu. Nini? Waislamu wenyewe wamekaa mkao wa udhalili, wanafanya ibada zingeliwatoa kwenye udhalili, lakini haziwasaidii zile ibada wanazozifanya, haziwasaidii kwa sababu pengine moja kati ya sababu hatufanyi tathmini, tukajiuliza wapi tunakosea, nini tufanye ili kupitia ibada hizi tufike kuirudisha heshima ya dini kama walivyofanya wenzetu wale waliokuwa kabla yetu, waja wa Allah. Ndugu zanguni katika Uislamu, ni muda sasa mzuri wa kufanya tathmini, wapi tunakosea. Yako makosa makubwa tunayafanya. Si lengo la Allah kumtaka Muislamu aliyofanya ibada kwa kufuata utaratibu aliofundisha Allah halafu asifikie lengo. Kwa kutofikia lengo, pako pahala tunapakosea, lazima tufanye tathmini. Lengo la somo si baada ya somo Waislamu wawe magerezani. Lengo la somo si baada ya somo Waislamu waendelee kuuawa. Si lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la Allah ni baada ya somo Waislamu warejeshe heshima ya dini hii kama walivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Leo sisi tuko pahala tunakosea. Moja kati ya pahala tunapokosea, hatufanyi maandalizi Waislamu, hatufanyi maandalizi ya ibada zetu, hatufanyi maandalizi saumu, hatuifanyii maandalizi. Maandalizi tunayoyafanya leo ni maandalizi ya kula. Muislamu kabla ya funga ya Ramadhani atahakikisha ana mchele wa kutosha, atahakikisha ana maharage ya mwezi mzima, atajiandaa vizuri ili ile kula yake isimpe shida ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya ndo maandalizi tunayofanya leo, ndo kinachopelekea sisi tusifikie lengo. Lakini laiti tungelifanya maandalizi, tukafundishana, tukaingia katika ibada ya funga, tumeelewa tukafundishana lengo mapema kabla ya mwezi wenyewe haujafika, na si ndani ya mwezi, kabla ya mwezi, kwa sababu shuruti ya ibada ni kuifanya ukiwa umeielewa vizuri. Leo mahujaji hawaendi hija kufundishana hija ndani ya hija, wanafundishana hija kabla ya wajaanza safari. Lakini kwa sababu hii ibada ya funga tumeifanya ni ibada ya kawaida. Funga leo ni ibada ya kawaida, na imekuwa ni tabia ya umma wa Kiislamu kuzifanya hizi ibada ni ibada za kawaida. Ni ada Muislamu ikifika mwezi wa Ramadhani aache riba, aache kuchukua mkopo wake wa riba ndani ya Ramadhani, aache kufanya ghushi ndani ya Ramadhani kwa sababu eti imeingia Ramadhani. Utamkuta anajichunga, anasema Muislamu, mimi sitaki kusema uongo bwana, nimefunga. Yani ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio Waislamu wanadhani wanaweza wakaacha baadhi ya maovu ndani ya Ramadhani. Matokeo yake baada ya Ramadhani tunarejelea katika yale yote tuliyokuwa tukiyafanya, hatufikii malengo Waislamu. Sasa hatufanyi maandalizi. Maandalizi ni sababu kubwa inayotupelekea leo sisi hatulifikii lengo la funga ya Ramadhani. Hatui wacha Mungu kwa sababu hatufikii lengo. Matokeo yake, waja wa Allah, matokeo yake ni kuabudu Ramadhani. Tumekuwa na tabia ya kuiabudu Ramadhani. Tunaposema kuiabudu Ramadhani, hatuwazungumzii wale Waislamu waliokuja kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhani, hatuwazungumzii hao. Tunazungumzia Waislamu wanaoswali miezi 11. Hawa ndo wanajitengenezea desturi ya kuabudu Ramadhani katika ibada hizi ndogo ndogo ambazo ni lengo la kutupelekea katika takwa. Uislamu utaabudu Ramadhani vipi?
Ni pale utakapofanya ile ibada ni maalumu kwa mwezi wa Ramadhani peke yake, kuacha zile ibada zinazofanyika Ramadhani hadi Ramadhani. Ziko ibada Muislamu anadhamiria kuzifanya ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani hazifanyiki tena. Kwa mfano funga, Muislamu akimaliza funga hafungi tena mpaka Ramadhani nyingine. Yani ile funga haikumtengeneza akaendelea kufunga funga za sunna alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haendelei kufunga kwa sababu gani? Yeye funga ni mwezi wa Ramadhani, ni kawaida ikifika Ramadhani ndo afunge. Kwa Muislamu ndo imekuwa kawaida, matokeo yake inakuwa funga ni ada na wala sio ibada. Matokeo inakuwa ni ada, ni ada ikifika Ramadhani tufunge, lakini sio ibada. Ingelikuwa ni ibada, Muislamu ungefanya tathmini, nimebadilikeje baada ya kabla na baada ya Ramadhani? Hivi nini ninachokifanya sasa baada ya Ramadhani? Hiyo takwa nimeipata? Kama nimeipata, ninafanya nini? Ninafanya nini? Nina safari gani niliyoianza ambayo nilikuwa sikuianza kabla ya Ramadhani? Sasa tunaabudu Waislamu, tunaabudu Ramadhani. Ikifika Ramadhani utakuta Muislamu kaweka ratiba za kusoma Qur'ani, ana ratiba nzuri ya kusoma Qur'ani, atarudia rudia, msahafu utakwisha, ataanza atamaliza, wengine mpaka mara 4, mwingine mpaka mara 5 anarudia kusoma Qur'ani. Ni vizuri, ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alayhi salam ndani ya mwezi wa Ramadhani hakuacha kuja kwa Mtume sallallahu kumtaka arejee kusoma Qur'ani pale alipoanzia mpaka alipoishia. Lakini baada ya kusoma kule Qur'ani ilimpelekea Qur'ani ile ilimpelekea akaendelea na kuisoma Qur'ani. Na masahaba pia vile vile. Waislamu wa leo Ramadhani hadi Ramadhani ndo tunasoma Qur'ani. Matokeo yake sisi tunaiabudu Ramadhani katika Qur'ani, yani sisi tumeifanya Qur'ani haisomwi isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Hatusomi tena Qur'ani, sote ni mashahidi. Baada ya Ramadhani hatuna ratiba tena za Qur'ani. Muislamu ataiweka msahafu wake utashika vumbi, anasubiria Ramadhani ndipo atakapochukua tena Qur'ani kuisoma. Alikuwa anaabudu Ramadhani huyu. Huyu hakusoma Qur'ani kwa lengo la kutaka radhi za Allah. Huyu kasoma Qur'ani lengo anaiabudu Ramadhani. Usifikiri Muislamu kuabudu Ramadhani ni wale wanaokuja Ramadhani. Wale wanakuja wanaondoka, kwa sababu kinachowapelekea waondoke ni sisi tunaoswali miezi 11. Tusiwatukane wale. Wale wangelikuja misikitini wakakuta utaratibu mzuri utakaowabakisha misikitini, wasingeliondoka. Wasingeliondoka. Inawezekaneje mwenyekiti wa Nzengo mtaani anampelekea yule muumini wake wa Nzengo, ikifika tatizo la Nzengo anaacha biashara yake sokoni, anafunga duka lake, anakwenda kumsikiliza mwenyekiti wa Nzengo mtaani? Inakuwaje wewe imamu, unakuwaje wewe shekhe, unakuwaje wewe amiri, usitengeneze utaratibu yule muumini wako akaacha biashara yake akafunga duka lake kwa ajili ya swala? Inakuweje? Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia inatuonyesha kila alipomsogelea akawa amekiri kwamba yeye ni mtume, hajawahi kufanya mchezo wa kuachana naye, hajawahi tena. Yani alipotoa shahada Muislamu wa zama za Mtume Muhammad hajawahi kuachana na mtume. Inakuwaje wewe shekhe, unakuwaje wewe imamu, baada tu ya kuwa Muislamu kaja mbele yako, hana tena haja na wewe. Kuna kitu amekiona hakiendani sambamba na vile ulivyo. Ndo sababu umma leo wa Kiislamu, Waislamu unakimbia misikiti kwa sababu misikiti imekuwa ni kama vile ni mikusanyiko ya kawaida, imekuwa ni mikutano kama mikutano ya siasa, haina mabadiliko tena. Yani Muislamu ni bora akimbilia kwenye nzengo mtaani, atapata huduma, sio msikitini.
Msikitini kule watu wanatukanana, msikitini watu wanabezana, huko ndoko kuliko na magomvi makubwa. Unawalaumu vipi Waislamu wanaokimbia misikiti?